Anko. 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 Imekuwaje mpaka umekuwa katika hali kama hii? Mm? Dawa zako umekunywa? Dawa zako umekunywa anko? Nijibu basi. Anko. Naomba unijibu anko. Naomba unijibu anko wangu. Naomba unijibu. Kwa nini umeacha kunywa dawa na kati dawa ndio inakusaidia? Hmm? Lakini usijali kwangu. Eh, dokta. Umefika wapi dokta? Anko. Anko wangu utapona tu, wala usijali. Anko wangu, kikubwa ni kuzingatia tu dawa kama daktari anavyosema, kwa sababu dawa ndio kila kitu. Sasa anko, unapoacha kunywa dawa unategemea utafanya nini? Dokta, hali yake ndo kama hivyo unavyoiona. Alafu ameniambia na siku 5 hajatumia dawa.
Okay, hebu nipishe.
Ila sijafurahishwa na maamuzi uliyoyachukua. Kumbuka yule ni mgonjwa, anahitaji faraja, na faraja yenyewe ni wewe. Unafikiri huko aliko mpaka sasa ana hali gani?
Mama, nimeshampigia simu ni siku ya tatu sasa. Simu yake hapatikani.
Siku ya tatu unampigia simu hapatikani. Unaniambia nyumbani kwao upajui. Hivi kweli ulikuwa unampenda kweli yule msichana?
Mpaka ilifikia hatua mama nikakwambia. Ni dhahiri shahiri kwamba yule msichana nampenda sana. Na mpaka sasa hivi bado yuko moyoni mwangu. Nafikiria tu atakwenda kuishi naye hivyo hivyo.
Mwanangu, kama ni mtihani wa mapenzi, umeshafeli.
Yaani vijana wa siku hizi yaani basi tu.
Shikamoo.
Karibu.
Asante. Samahani kaka, nilikuwa namuulizia Catherine, sijui kama nimemkuta.
Unafahamiana naye?
Ndiyo.
Unafahamiana naye kivipi?
Ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Ndio huyo.
Ndiyo huyo.
Shenzi mkubwa wewe. Wewe ndio umesababisha kifo cha mkwe wangu. Kama ulikuwa mpendi, kwa nini ulikuwa naye?
Unamaanisha Catherine amefariki?
Ugonjwa wa sikoseli ni ugonjwa wa kurithi. Unavyoniona mimi hapa, sina mke, sina mtoto. Sio kama sipendi kuwa na mwanamke, napenda sana kuoa, napenda sana kuwa na mtoto, lakini ninachokiogopa ni huu ugonjwa. Naogopa nikuja kuwa na mwanamke, mwanamke atapata mtoto. Ninachokiogopa mtoto asije kupata huo ugonjwa wa sikoseli. Nimepoteza ndugu zangu wengi sana kwa huo ugonjwa. Catherine, nilikuwa nampenda sana Catherine, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Analolipanga Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kulipangua.
Nilifanya makosa sana kumtenga na kumwacha Catherine. Sikujua kama angefikia hatua mbaya kiasi ambacho ingeweza kumsababishia kifo.
Hata hivyo, Catherine alisoma kwenye mitandao ya kijamii akagundua wagonjwa wa sikoseli hawawezi kuishi miaka mingi duniani. Ilifikia stage Catherine alikata tamaa kutumia dawa. Dawa alizopewa na daktari aliacha kutumia.
Na ndio maana umauti ukamkuta. Hata alipokuja kufanyiwa matibabu na daktari, Catherine alikuwa ameshafariki, alikuwa ameshakataa. Ameniumiza sana, ameniumiza sana mjomba wangu. Ndo alikuwa kama mtoto wangu yule, ndo alikuwa mtoto wangu mimi yule.
Nilikupenda sana Catherine, na nilikuwa nimeamua kuishi na wewe hata kwa hali ulionayo, lakini unisamehe sana kwa kuwa sikujua kama ningekuacha tu ungepatwa na mauti. Nitakukumbuka milele Catherine. Mwenyezi Mungu akulaze mahala pema peponi.